Wa Tanzania. Tunachukua nafasi hii kuwapa pole sana sana mkoa wa Manyara kwa tukio kubwa hili ambalo mmelipata. Lakini vile vile tunatoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tukio hili ambalo limetokea ndani ya uongozi wake katika kipindi chake hiki, haijawahi kutokea. Tunasema pole. Lakini niwape pole viongozi wa CCM na viongozi wa serikali wa mkoa huu pamoja na wilaya. Tunasema poleni sana, tukio hili ni kubwa sana. Sasa sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania tulipopata taarifa hizi tarehe 2, tulikuwa Rufiji kwenye tukio la Mama Bibi Titi, maadhimisho ya Bibi Titi. Kwa hiyo ikabidi sasa tutoke kule tarehe 3, tarehe 4 tumekutana angalau tuone ni namna gani ambavyo tunaweza na sisi tukaungana na nyinyi katika janga kubwa hili. Kwa kweli tunashukuru wenzetu wafadhili mbalimbali wameweza kutuchangia. Tumeanza kwa pale Dar es Salaam, tumechangiwa vitu vingi ambavyo tukasema tuje navyo badala kuja mikono mitupu, angalau tuje na vitu ambavyo tunajua wenzetu huku kuna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumekuja na magodoro 300, tumekuja na mashuka 300, tumekuja na mablanketi 120, tumekuja na mashuka yale ya Kimasai 500, tumekuja na madira ya kuvaa wanawake 520, tumekuja na kanga 1000, tumekuja na katoni za sabuni na katoni za mafuta ya kupaka. Lakini hata hivyo wenzetu wanawake wa mkoa wa Manyara na wenyewe walianza kujichangisha. Tumekuja na vitu ambavyo vipo pale kwenye gari, vitu mbalimbali. Katika haya magodoro 300, 100 yametokea Arusha. Tuna mjumbe wetu mmoja kamati ya uchumi, meneja wa kanda CRDB ameweza kutupa haya magodoro 100, kwa hiyo imekuwa magodoro 300. Lakini hata hivyo sisi tumeunda kamati yetu ya maafa ya UWT, tumewaacha wenzetu pale Dar es Salaam wanaendelea kukusanya. Kesho au kesho kutwa kimpendeza Mwenyezi Mungu itakuja roli lingine kuja kuleta vifaa hivyo. Hata hivyo tumeelekeza nchi nzima kupitia viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania mikoa na wilaya kuendelea kuwaomba wanawake wenzetu, hata wakina baba. Tunajua kwamba sisi wanawake tuna makabati yamejaa, kuna nguo zingine ambazo hazivaliwi. Tunajua kuna nguo za waume zao ambazo nazo wengine hawazivai, labda zimewabana au namna gani, wawaombe waume zao. Tunajua kuna nguo za watoto ambazo zimevaliwa lakini wengine wameshakuwa wakubwa, wameziweka tu makabatini. Tumesema wote hawa tuwaombe waone kwamba na wao wana wajibu wa kuweza kushiriki katika kuwasaidia wenzetu katika tukio kubwa ambalo hili ambalo mmelipata. Kwa hiyo tumeweka utaratibu mzuri wa kukusanya. Kila tutakapokusanya tutawasiliana na mkuu wa mkoa kama sikosei, kwa sababu nyinyi saa zingine mtakuwa mmeshaondoka. Tutawasiliana na mkuu wa mkoa ili kuweza kukabidhi mali zote hizo ambazo tutakuwa tumezipata. Hakika hatuna neno la kusema zaidi ya kusema pole, poleni sana. Jambo hili ni letu, ni letu wote. Lakini kupitia wabunge wetu wa viti maalum tumewaelekeza na wenyewe wameitikia wito, wanachangia. Mpaka sasa nadhani tuna milioni 10 kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Na bahati nzuri mbunge mwingine wa hapa ameshanikabidhi mabero mawili kwa ajili ya nguo za watoto, anaitwa Regina, ameshanikabidhi mbunge mmoja. Lakini wao wanaendelea kuchangia kupitia kwa katibu wao wa wabunge. Fedha hizo tutaziwasilisha baadaye. Na Arusha vile vile mwenyekiti wa UWT wa mkoa wamekuja na milioni 1. Ndio. Basi naona tuwakabidhi, mida magari yameshasogea yako hapa. Tukabidhi vifaa ambavyo tumekuja navyo. Poleni sana sana, kwa kweli tumeshtushwa sana na tukio hili. Tuendelea kuwaombea wale wote ambao wako hospitalini na hao wengine ambao Hawakupata madhara yoyote, lakini mioyo yao imejeruhiwa kwa sababu ndugu zao wametoweka. Tunawapa pole wote kwa ujumla wao.
Mapinduzi. Na sitaki kumung'unya maneno Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na wewe mwenyewe, nadhani wameonyesha mfano mkubwa kwa wanawake kuendelea kuungana nasi katika janga hili ambalo limetupata. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ninapokushukuru wewe, naishukuru kamati yako, lakini nashukuru wanachama wote wa UWT ambao umewawakilisha hapa na umetuambia tayari mmeshakubaliana mkakati wa kitaifa kupitia UWT kwenye mikoa yote, na hata msaada mlioleta tayari sehemu ya mikoa wamekuwa ni sehemu ya msaada huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru pia wabunge wanawake ambao mara moja wameamka kushirikiana na jumuiya yao. Tunaamini kabisa jambo ambalo wamefanya maamuzi kuchangia maafa haya ni jambo la hekima, ni jambo la busara. Kwa niaba ya serikali tunasema asante sana. Naomba nikuhakikishie kama tulivyotambulishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko mimi nikimwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mwenyekiti wa kamati ya maafa na mratibu mkuu wa shughuli hii, lakini niko na mawaziri wenzangu tuko nao hapa toka juzi, tuko wote. Mheshimiwa Bashungwa yuko hapa, Mheshimiwa Mavunde, Injinia Masauni, lakini tunao pia manaibu mawaziri. Mgange yuko hapa, Mollel yuko hapa, Mwanaidi, na kwa kweli tumehamia hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, na kazi inaendelea usiku na mchana. Kifupi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani wote mmemsikia kwenye vyombo vya habari. Mama ameonyesha kuwa karibu na jambo hili. Amekatisha safari yake huko Dubai, lakini vile vile alielekeza serikali yake kuhakikisha inakuwa karibu na wananchi wa hapa Hanang' ili kuona namna gani tunajipanga kuwasaidia katika kadhia iliyowapata. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT, tumetekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kupitia makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Sisi mawaziri tuko hapa na hatutaondoka mpaka tuhakikishe mambo yote Mheshimiwa Rais aliyotuagiza, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yamekaa sawa sawa. Naomba niwahakikishie janga hili lina ukubwa wa namna yake. Ukipata nafasi hata tu UWT mkoa wangewapeleka tu hata eneo moja ambalo liko karibu, na mimi nimetoka huko sasa hivi na timu tumerudi tena kukagua maeneo. Jana Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetembea masafa marefu ukiangalia maeneo yaliyopata maafa, nyumba zimeondoka, utafikiri ni viwanja vya mpira. Nyumba zimehama na sio eneo moja. Tumekwenda tumezunguka, tuna maeneo karibu matatu manne ambayo ukifika huwezi kuamini. Mlima umeleta ardhi mpya, mawe, tope, na wengi walikuwa wanatuona tunatembea na miti, lakini ni kama tunatembea eneo ambalo halina shida. Sasa kule tukokuwa tunatembea, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkono wetu wa kushoto na mkono wa kulia ni tope ambalo linafika kwenye shingo ya binadamu. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye hilo tope hutoki mpaka waje kukutoa, ni shida. Hata jana leo wakati tunajaribu kutembea huko ilikuwa ni kazi, ukifyatuka kidogo unatumbukia kwenye hilo tope. Kwa hiyo kazi ya utafutaji ni kazi kubwa, lakini serikali imesema tutafanya hiyo kazi. Mnayoyaona hapa mjini ni matokeo ya huko yalikotoka. Tope limekuja jingi, miti mikubwa, lakini mawe makubwa yameleta mazingira mapya tofauti kabisa katika hayo maeneo na kusababisha hayo maafa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu tunavyo hapa, nao askari wa kutosha, lakini kupitia serikali mitambo tumeshaanza kuileta, na kuna aina ya tope hapa hatuwezi kuitoa bila mitambo mikubwa ya utengenezaji na usafishaji wa barabara, na hiyo kazi sasa ndio tumeianza rasmi leo. Maelekezo ya mamlaka kwamba Mji umesimama, hakuna shughuli zinazoendelea. Soko limefungwa na utope na uchafu na miti na kila kitu. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafungua huduma ya soko, lakini tunafungua mitaa ili wananchi hawa shughuli zao za kiuchumi ziweze kuendelea. Tunashukuru kupitia Mheshimiwa Rais tumehifadhi miili yote na serikali imesimamia matibabu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote yatasimamiwa na serikali, hata kama yatakuwa ni matibabu ya kibingwa serikali itagharamia, na hayo ndio matamanio ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo mengi ya kusema, lakini itoshe tu kusema huu ni msiba wetu wote, na tunawashukuru kwa kuwa mmekuja kutufuata, mmesafiri kutoka huko, na tunajua kweli tuliwaona kule Kibiti, lakini tumeshangaa haraka sana mmeweza kujikusanya. Kwa hiyo kwa kweli tunaiga mfano mzuri wa jumuiya yetu ya kina mama. Lakini tunawashukuru sana kina mama wenzetu, tuko nao hapa, kazi zinaendelea. Karibuni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu. Na sasa mimi na kamati ya maafa ya mkoa, niko na kama nilivyosema na waheshimiwa mawaziri wenzangu na viongozi wengine, tuko tayari sasa kupokea hiyo misaada ambayo imetuletea, na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mwenyekiti tunawashukuru sana, na tumekubaliana vifaa vitakabidhiwa, lakini ofisi ya Waziri Mkuu na timu inaendelea kushirikiana na mkoa kufuatilia, na tunayo akaunti ya maafa ya taifa na hiyo ndio itakayotumika. Na tumeendelea kuwaonya matapeli wasije wakathubutu kutengeneza akaunti za utapeli. Tukiwakamata serikali itachukua hatua kali, na tumeshatoa onyo kwa watumishi wote watakaoshughulika na misaada hii kwa namna moja ama nyingine. Sio misaada ya kunufaisha mtu binafsi, ni misaada ambayo inatakiwa iwafikie walengwa. Na kuanzia sasa tunaenda kuweka utaratibu wa kimfumo ambao misaada yote itaingia kwenye mfumo rasmi na tunataka iwafikie wale waliokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana. Asante sana kwa kujali.
Samahani, labda ningetambulisha wenzangu kamati ambayo nimefuatana nayo. Ninaye Subira Mgalu, huyu ni mheshimiwa mbunge wa lakini mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa Baraza Kuu la Wanawake Taifa, yupo kwenye kamati yetu ya maafa. Ninaye binti mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa anaitwa Joyce, naye tumekuja naye, tuko naye kwenye kamati. Ninaye Jackie Datu, yeye ni mjumbe.
Sababu waheshimiwa wabunge, manaibu mawaziri wa waziri, makatibu wakuu na viongozi tulioko hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Tumepata faraja kubwa sana kutembelewa na kundi hili kubwa la kina mama. Tangu tumepata tatizo hili, tumekuwa na wakina mama wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Hanang', lakini wakina mama wa mkoa mzima pamoja na wabunge wako wa viti maalum wamefanya kazi na sisi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kazi ambayo imefanyika hapa tangu siku ya tarehe 3 hakuna aliyelala mpaka hivi unavyotuona, lakini uokozi umekuwa mkubwa mpaka leo tumepata vifo 65, lakini katika vifo hivyo 65 tumeshakabidhi kwa ndugu na jamaa miili 49 na miili 15 bado iko hospitali, lakini imeshatambuliwa na ndugu zao watachukua muda wote kuanzia kesho, waliomba tuendelee kuwahifadhia, lakini miili mingine iliyobakia inaendelewa kutambuliwa na kazi ya uokozi inaendelea katika maeneo tofauti, na kazi pia kurudisha eneo katika hali yake ya kawaida bado inaendelea. Sisi kama wana Manyara na wana Hanang' tunamshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia ametusaidia kutuzika hawa marehemu wote tuliowakabidhi, wamezikwa kwa gharama ya serikali, majeneza pamoja na fedha kidogo kwa ajili ya familia kuweza kujikimu wakati wa msiba. Lakini majeruhi walioko hospitali mpaka sasa hivi ni 115. Jana walikuwa zaidi, lakini mmoja ametuaga Hiyo idadi imepungua kidogo, ila waliopo wanaendelea vizuri, kwenye hatua mbalimbali za matibabu.
Tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kuelekeza timu kubwa ya viongozi wa serikali kuja katika mkoa. Mheshimiwa Jenista Mhagama aliingia hapa tarehe 3 usiku sana akitokea Kilwa. Na tumekuwa naye mpaka hivi sasa hivi tunazungumza, lakini mawaziri mbalimbali wa kisekta wako hapa na sisi kuanzia usiku, kuanzia mchana wa tarehe 3 mpaka leo bado wanaendelea kuingia, na sisi kama mkoa kwetu ni faraja, inatupa nguvu tuendelee kufanya kazi zaidi. Wananchi wa Hanang' wanashukuru sana kwa msaada huu uliotupatia, na wakina mama wengi kwa kweli walikuwa na uhitaji mkubwa. Mungu awabariki sana UWT, tunawashukuru sana. Sisi tunaendelea na kazi hapa. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Jenista ambaye hapa sasa ndio kiongozi wetu mkuu wa shughuli hii kubwa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.